Kiongozi mkuu wa Hamas Khalil Al-Hayya amepongeza mkataba wa kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka uliotangazwa Jumatano hii kama wakati wa kihistoria, akisema kuwa ni pigo kubwa kwa Israel. Akizungumza katika hotuba ya moja kwa moja, Al-Hayya alisema Israel imeshindwa kufanikisha malengo yake Gaza, akipongeza uthabiti na upinzani wa watu wa Palestina. Watu wetu wamezuia malengo ya wazi na ya siri ya uvamizi. Leo tunathibitisha kuwa uvamizi hautowahi kushinda watu wetu na upinzani wao, alisema Al-Hayya, kulingana na shirika la habari la DPA la Ujerumani. Pia aliahidi kuwa Hamas haitosamehe wala kusahau, huku akipongeza mashambulizi ya Hamas dhidi ya Waisrael mnamo Oktoba 2023 yaliyoanzisha mzozo wa sasa. Al-Hayya pia alitambua msaada wa mashirika yanayoungwa mkono na Iran ambayo yameshambulia Israel kwa mshikamano. Kiongozi huyu alisisitiza dhamira ya Hamas kwa malengo yake, akisema kuwa kundi hilo litaendelea kuelekeza macho yake kwa Jerusalem na msikiti wa Al-Aqsa kama mwongozo wa jitihada zao. Adui wetu hatokaa aone udhaifu kutoka kwetu kamwe, alitangaza. Mkataba wa kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka uliotangazwa baada ya miezi 15 ya mzozo umepokelewa kwa hisia tofauti. Rais wa Marekani Joe Biden aliukaribisha akisisitiza kuwa utasitisha mapigano Gaza, kutoa msaada wa kibinadamu unaohitajika sana kwa raia wa Palestina na kuunganisha tena mateka na familia zao. Baraza la mawaziri la Israel linatarajiwa kukutana kuidhinisha mkataba huo ambao unajumuisha kusitisha mapigano kwa wiki 6 kuanzia Jumapili. Wapatanishi mjini Doha wanaripotiwa kujaribu kuanza utekelezaji wa kusitisha mapigano mapema, huenda Alhamisi jioni. Licha ya tangazo hilo, mzozo unaendelea. Shirika la ulinzi la raia la Gaza limeripoti vifo vya Wapalestina takriban 20 tangu mkataba huo ulipotangazwa. Siku hiyo hiyo, mashambulizi ya anga ya Israel kaskazini mwa Gaza yaliwaua Wapalestina 12. Mkataba wa kusitisha mapigano unachukuliwa kuwa mafanikio makubwa ya kidiplomasia, ingawa umekawia sana. Toleo la mkataba huo lilijadiliwa tangu Mei mwaka jana, lakini ucheleweshaji ulitokana na kutokubaliana kati ya Hamas na Israel. Katika mji wa Khan Yunis huko Gaza, pameonekana matukio ya Wapalestina wakisherehekea kwa furaha, wakicheza na kuimba wakati habari za kusitisha mapigano zilipotangazwa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.